Niko hapa nisaidie. Hey. Motope! Motope!
We!
Bora natika kama maganya kwa nagamea kwa mguu. Gucha hapa.
Ni yes, nimekuja na nini moshi? Yeah.
Maraba kwanza.
Aya, sangi hivyo, anaanza shikamoo alafu anakuja marahaba. Shikamoo.
We shikamoo mwenyewe na gucha marabu ya hapa.
Nini sasa ni nini na ukasirisha bure?
Motope. Uko na hewa?
Hewa ya nini?
Gucha nisaidie kupuliza kuwasha kitu.
No, polisi wangu hivyo wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Itakangi namna hiyo natakanga pole.
Kitu ni gasi nataka.
Unajua kitu ya kwanza ukianza lazima unaweka hewa ndani una.
Sasa unafanya nini wewe?
Lazima tusaidiane.
Unapuliza?
Breathe in, breathe in. Shida yako sasa unapuliza ukitemea mtu mate kwa mdomo.
Motope. Kwani wewe anataka mate toka wapi? Si anatoka kwa mdomo na upepo pia anatoka kwa mdomo.
Unafaa useparate mate inapitanga super highway, hewa ipite bypass.
Wewe wacha maneno yako bana. Wacha kitu wacha.
Na kwani mganga ako wapi?
Mgoga mimi nakutuma yeye wariahi. Leo kuna mtugano kubwa kwa hapa.
Mtu?
Mtugano kubwa atakuwa hapa hivi.
Ah, ne mkutano.
Hiyo sasa kubwa kwa hapa hivi.
Ya kina nani?
Ya waheshimiwa. Nakwambia waheshimiwa kama 13 takuja hapa.
Hiyo ni sababu. Najua hii ni ile msimu inaitwa ya siasa.
Msimu yao sasa. Wakati lingine abate gani? Lakini saa hii sisi anagamua hawa.
Ni wakati ya munyonyi.
Munyonyi. Na hata chapati habana 17 kama kawaida.
Chapati, ehe.
Tumeongeza. Na by the way, nimeona ni kupromote kutoka huko leo.
Kuporomo?
Kwa chicken.
Ndio.
Wewe ndio utabakia hapa.
Wa chapati.
Leo unatoka kwa chicken.
Ai, lakini si na kazi na kuanga ya mganga hata wewe ukiangalia mimi si kazi yangu.
Usituzuie, ina kuna ile inaitwa allowance.
Iko na?
Allowance.
Ah?
Iko na allowance.
Ah, mrupurupu.
Murupurupu.
Ah. Kama iko mrupurupu.
Chapati ngapi unapika?
Ngapi?
Wacha kelele. Usiongeleshe chigo, hii ni kama kuongelesha.
Okay, nimewacha.
Unawacha. Chapati una ngapi unapika?
400. Sasa Natapika chapati 734.
400. Leo tunanyonya, tunagamua hawa. Msimu ni ya leo.
Siasa.
Wacha nishughulike vitu zingine.
Wewe changamka.
Fanya vile anatakikana bwana.
Kwani wewe na makaratasi ya kuhakikisha.
Habari ya leo? Safi.
Awe. Kwa nini unamhug mwenzako na tukukwasi?
Siku hizi hug ni salamu siku hizi.
Wewe umechanuka sana nyinyi mmechanuka. Hiyo ni kuchanuka saiti.
Sana.
Mugaka wewe, hebu tufanye kazi yenye imetuleta hapa.
Karibuni sana. Niuzie nini?
Tunaona uko na kila kitu.
Niko na kila kitu, vitu mzuri mzuri sana.
Wewe bora tu uhesabu, sawa?
Sawa sawa.
Haya.
Hiyo ni 100.
Ah, 100. Basi hapa hakuna shida.
200 sasa.
Oh, sio zote.
Kuhesabu umesema tuhesabu.
Hizi ni pesa ngapi?
Bado ni 100.
100 kitu imetoka kwa mochanga kaki. Na kama ingetoka hewani wewe ni nini madam?
Hii ni 100 customer. Si umesema unataka kitu mzuri na nikakwambia hiyo ni mzuri sana.
Hizi vitu si tunanunuanga kila siku hapa 100. Kwani leo ni nini imepatilika? Awacha kusumbua huyu.
Wewe na wewe kaa kubagaini.
Na ni 100 na ziko sawa kabisa.
Usimsikize huyu anakuanga na kichwa mbaya.
Sitamsikiza,
Unasika mbaya, ona hizi ni tatu na wewe.
Hii si mbaya customer, acha nikwambie hiyo ni kitu mzuri sana.
Lakini ni kubwa.
Weka hii.
Customer.
Basi wewe fanya kila kitu juu unajua kila kitu ati unataka kufanya.
Wacha kunigombanisha.
Mogaka sasa unaingiza hata hujajua ni pesa ngapi unasingiza tu zote. Tumuulize kwanza ni how much?
Okay, unauzaje hizi nyanya?
Ikiwa hivi moja, hii ni 10 bob.
Yes.
Lakini kuna hizi zimepasuka pasuka.
Oh.
Hizo nitakuuzia tatu at 10. Unataka gani?
Ngoja, ngoja.
Ehe.
Hii ikiwa hivi ni 10 bob.
10 bob.
Ikiwa moja.
Moja.
Zikiwa tatu wazazi zimevunjika ni shilingi.
Zikiwa tatu ni 10 bob bado.
Mogaka unafanya nini sasa unauma?
Sisi ninasiharibu ndio sitoboke, tununue shilingi 3 zikiwa tatu. Ni nini wewe?
Sasa customer, unataka nifanye aje?
Mogaka
Tumesema hii ni 10 bob, ile imepasuka, mbona unapasua? Hizi nikakwambia.
Mogaka wachaga ujinga bwana. Unaharibu kazi ya wenyewe. Sasa unawezaje kula? Sasa hizo tutafanyia nini? Tutakulipa tu anti, usikasirike. Huyu anakuanga.
Tosa! Tosa ndio ametosa. Yes! Ya, tosa! Tosa!
Mogaka ni nini imetosha? Mogaka ni nini? Imetosha Mogaka?
Hii watu natengenezanga kuku mzuri sana. Nimesikia hiyo kuku vile iko.
Tamu.
Iko sawa sawa kabisa. Hii watu hapa mimi najua ndio maana mimi nilileta nyinyi kwa hiyo hoteli.
Anategea gugu go sawa.
Iko sambamba bwana.
Tunajaribu kugombetana na five star.
Wacha hivyo bwana. Kama hii gavana ataingia, hii ni hii mahali sisi tali elevate mpaka 5 star.
Exactly.
Yes.
Hiyo iko sawa kabisa.
Ah, very fantastic. Yes.
Asante. Sasa itakuwaje?
Imekuwa sambamba.
Nasema beta.
Ah? Ah.
Beta mumegaa sana.
Si nilikwambia everything kata si governor. Hii kitu yote governor na sort out.
Mimi sitaki mambo na kata si ajikate kate, sitaki kujua, lakini mimi ile kitu najua kuna customer mwingine niko naye hapa nje. Please, na wanaongoja nyinyi. Pesa mumechelewesha, please, can you do the necessary?
Ah, governor ilikuwa wewekee wewe kitu kitambo, bado hujaweka.
Hakuna kitu nimewekewa. Mimi nataka pesa tu, usiharibu gati.
Tawekea wewe saa hii. Governor is a very thorough person. You see, mimi na deal na watu, yani watu very straightforward.
Aya mtoto basi hakuna shida.
Ah, hivi.
Mtotishe.
Hey.
Aniwekee tu pesa.
Hello, mheshimiwa. Ah? Pia namna gani mheshimiwa Ere? Where's the governor? No, put me through to the governor. Nataka kuongea na governor himself direct. No, governor should not be busy because si alikuwa amenimwambia mimi nikae chini na vijana yangu na yeye nakuja. Eh? Hapana bwana, vijana mimi nimekaa nao chini, vijana wengi sana. Watu wametumia kila kitu. In fact the list of them wenye natumia ile kidogo, metumia 500. Mimi kama kiongozi yao mimi lazima ningekuwa juu kidogo natumia 1500.
Aleta bili yote.
Yeah, the total bill imefika 10,000.
Wewe. Hapana 10,000 baka yake ego 72.
Hiyo 70 mimi nitalipa hiyo that's hiyo kidogo. Hello. Saa hii bwana, sio saa hii namna gani? Sisi huwezi kaa hapa, tumesaka hapa for almost 2 hours. Tena tukae hapa mpaka jioni bwana.
2 hours. Na tuko na customer mwingine wanaongoja sana.
Basi sikaongea na yeye manager ya hotel, si ongea na hii ni PA ya governor.
Ah, gavana utachua kama ni gavana ama ni sibide gavana. Mheshimiwa ya uongo hapana nataka kujua. Wewe wewe mimi anataka pesa.
Si uongee na yeye basi msikilizane mjue vile hii pesa talipwa.
Nimekuambia atume kwa simu. Mambo kuongea na yeye mimi hapana jua. Mkigucha kukula mlikula kwa tumbo yenu sio kwa tumbo yangu.
Hello. Oh, okay, bas wacha I will get back. I'm getting back.
Wewe usinipotezee wakati sawa?
Huh? Hakuna maneno oria, wewe tulia bwana.
Usinipotezee wakati sawa?
Sawa bwana.
Tusipotezeane wakati.
Si ngoje, si watu wanaume ni kusikilizana bwana.
Kusikizana ni mimi nimekuambia pesa ya siku mama ataniuliza nitatoa wapi?
Ya ye. Amninega.
10,070.
Hata utaua mimi bwana. Si ngoje bwana.
Customer yangu mama akikuja hapa ni mimi naulizwa pesa ya mjana iko wapi sawa?
Sawa.
Pesa ya mjana ndo nataka please. Usinifanye ni lose my temperature.
Ore, sawa. Sasa watu iko namna hii. Hapa sasa imeumana. Sasa kila mtu na soti ile imetumia.
Ai ai Masai, haiwezekani bana.
Buda, unajua Buda, ah.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Buda.
Unatuambia
Mukimalizana pesa yangu utaniambia.
Sawa basi, ngoja. Ngoja bwana.
Sasa inafaa nikuwe na lingine bana.
Pole pole bwana.
Wal barbaadan namni wal jaalatu mena himi eessa bakka hin jirtu arras borus
Ah, wewe unakuanga na haraka zingine. Mimi nimekukimbiza nikupate tena umeshafika hapa mbele yangu. Wewe unakuanga sijui aki leo niko na raha, wewe sijui nikwambie.
Jomo sunde
Yaani nasikia tu niko na raha, si yani sijielewi.
nigawia hiyo furaha.
Twende basi na wewe kwa soko ndo nikukawie kwa sababu huko ndio kuna hiyo raha nasema.
Hapana. Hapana, sisemi hivyo, namaanisha nipatie story sasa nifukishie vizuri.
Ah, mambo za kampeni tu. Yaani mambo za kampeni, mambo za magavana, za ma MCA, hizo mambo za yenye wanatafuta makura kura. Wamejaa kule sokoni, unasikia tu watu wamefurahia, unaona matrakta. Trakta ndio ile tena kubwa, imejaza watu wanacheza cheza wa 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 wa.
Aye.
Kuna kilori kingine kilikuwa kinakaa.
Haya.
Imejaza watu wana dance, wamekuja, anakuja ati ni MB. Sasa huyo ni MB ndiye anakuja hii side sasa, anatufanyia nini?
Haya. Haya.
We, sijakwambia nilipoteza simu.
Uliuza? Ache sasa wewe
Mtu alikuja ati ananiibia simu saa hizo za makampeni, ati ameenda na simu na ajui mheshimiwa amenipatia mimi 1000 amenirushia, niko nayo.
Haya. Walikuwa wanamwaga pesa tu. Ni bagi yangu ile mniletea.
Yako sikupei, ni mali yangu nimejishindia nani. Sasa ndio hao watu wananichekesha because nimepata simu ya 500, nimepata 1000.
Oh. Wana
Wajinga wale hawajui waniwezi.
mwenzako uko wapi?
Wacha kwanza, unajua wewe unaenda business kumalizia story. We, lori imekama. Imejaza gavana.
Haya.
Gavana amekuja na ati sijui ati anatupata sisi kama tunasimama hapo. Amepatia kila mtu mapera, ati atatupatia kila mtu mapera tendeni.
Anyway, sasa.
Hao watu wanakuwa na ngoja, sasa si nimemaliza hii side.
Haya.
Nimeturn hii side. Tena MB. Ah, huyo sijui kama alikuwa gavana. Amekuja nani amekuja ati ametutrainia, ametuchangamsha nini nini nini. Anasema atatupatia sungura. Mpaka nashindwa sungura sasa utafanyia nini sungura wewe?
Haya. Hata nashindwa sungura unafanywa aje? Anyway, na mwenzako sasa go wapi?
Mogaka si alibebwa na ile lori ya kwanza nilikuwa nakwambia imekuja huyo wa kwanza. Alibebana na yeye wakaenda ati anaenda kutengeleza pesa sasa hivi.
Sasa wewe ukaleta mizigo peke yako.
Mzee, oh, hapana mimi sijaleta mzigo, siko sokoni. Nimesahau kukwambia, siko sokoni nimekuja kuchukua pesa kutoka kwako.
Mogaka ameenda na pesa.
Ndio.
Wewe umekuja kuchukua pesa nyingine.
Ndio niende nichukue vitu siko sokoni zimekaa pale, huyu mama atakasirika zimekaa sana.
Oh. Oh.
Ndio sasa tukuje tukurudishie mara mbili.
Sasa unataka pesa nyingine nikupatie pesa uende, si ndio?
Ndio nipatie nikimbie mbio yake leo. We.
Oh, nikupe pesa uende hizo vitu.
Ndio.
Sai sai tu. Sawa, nakupatia sawa, unajua nataka kutoa pesa mingi.
Eh?
Hebu geuka geuka, alafu sitaki uone pesa yangu mingi.
Lakini wewe unakuanga na jokes.
Geuka geuka.
Nifunge macho zangu ama nifanye nini? Nikigeuka utanikupatia pesa aje? Nikiangalia huku ni nini inatendeka?
Mwezi nijetea mimi.
Mimi niko naona ninakuuliza ni nini inatendeka? Kwa nini unanifunga mimi mkono zangu nyuma?
Si mimi mutaletea hasara.
Nimekosa makosa gani na uniele?
Wakati kila kitu naharibika hapa.
Ah, unaniumiza lakini wewe mama yangu unaniumiza na nini? Baba yake unaniumiza mikono zangu.
Na mimi sa matarte tani hasara keke tani njirtu nani.
Ah, mama na nyuma unge na lenetete sasa kwani nimekutendea nini mimi? Mama yangu nini unaniumiza mikono? Mama nini nimekutendea nini?
Siwezi shikwa na ulcers na nipatwe na ugonjwa mwingine.
Mali yake nini unaweza kunifanyia?
Hii pesa ni ya gasi, hii pesa ni ya mama, lazima lipo. Usinigoseshe gasi wewe.
Sikiza Orea, si umesikia gavana amesema yeye imefika, iko tu hapa. Hata si ndio?
Imekuwa ngapi? Ati ngapi? 28. 28 ama 28,000. Ah, kata hiyo simu.
Ah, gavana yetu, gavana tano fresh, gavana mheshimiwa.
Mheshimiwa wa nani?
Ha?
Umenitia nini?
Sasa gavana, unajua ile wakati sisi meongea, kasema mimi nichukue vijana hii vijana yote nikae nayo chini. Tukakuja kwa hiyo hotel hapa, tukakaa chini, vijana wamesherekea. Sasa bill tu.
Wamekula pesa ngapi?
10,070.
10,070 mnakula, alafu mnanipatia kura tatu.
Peke yake.
Ha?
Alafu unanipigia simu kuja kudai ati mimi nilipe hizo pesa. Wacha niwaambie kitu kimoja. Nimesema hizo pesa silipi na nimesema
Ati umesema nini?
Ah ah.
silipi.
We bwana, huu ni mheshimiwa bwana, acha kuweka hii kitu kwa shingo yake namna hii bwana.
Mnatumia pesa yangu alafu mnaniangusha alafu mnataka kunipiga.
Mimi nimetumia pesa yako. Ni wale umeita hapa ndo wamekula.
Basi walipishe, na nimesema mimi ya kwamba sitalipa. Hamwezi mkatumia pesa zangu alafu mnipige. Nimekwambia utoe hii kitu. Usipotoa hii kitu nitakupiga bunduki.
Eh? Ati bunduki? Sema.
Nimekwambia utoe hii kitu hapa ama nikupige bunduki.
Oh, mheshimiwa. Sorry, sorry.
Na mnakuja hapa kuniambia sijui kunitisha tisha nini. Mmefikia nimeona watu wangapi? Ninapoteza familia yangu nikiwa na nyinyi hiki hapa. Mnaniambia hapa ni silipi na silipi.
Ah, mheshimiwa.
Wewe unafuata yeye ukienda wapi?
Ai ai. Ah?
Hii pesa lazima mlipe, siwezi kubali kuenda hasara mara mbili. Yaani Mogaka pesa ile mimi amegoba ameenda naye akapoteza. Alafu huyu mwingine hapa hivi mnakula pesa chakula amulipi. Hii lazima utalipia hii.
Ah ah, Oria.
Utapigia mtu mwingine hiyo ameshinda huyu alipe hii pesa. Hamwezi enda hivyo.
Ngoja Oria.
Hakuna pahali ingia hapa.
Ah ah, ngoja kidogo. Ah, Oria bwana, ngoja bwana.
Usipite ni hapa.
Sasa ngoja. Unasema nini?
Nakwambia tumefika.
Bwana, sijawahi beba mtu kisirani kama wewe.
Hata utakuja kuwa kisirani siku moja.
Si usuke kwenda huko.
Sasa nitasukaje ndugu yangu na sina nguvu?
Sasa mtu kama huyu utasaidia wapi? Ni pikipiki nitasimamisha ama ni wewe nitasimamisha?
Kwenda ulikataa kununua gari ya miguu nne, unanunua ya miguu mbili, unasumbua watu. Nisikilie bwana. Sumambo na daktari mni.
Sasa wewe
Ngora ngora! Ngora ngora! Imukora nimevunjika. Kimutu kinono na hakina nguvu. Mama!
si ukuje. Ni nini unapiga nduru? Oh, wacha ujinga.
Mama, wachilia!
Pole, wacha. Sasa unapiga nduru ni kama sasa ndio umegongwa.
Mama kaya! Mama! Unajua hapa ni nyuma kwa jikoni.
Sasa
Hao watu za hapa ni TV wanaona. Mama!
hapa ni kwa nani?
Mekucha kasichana kaka. Ah, kabu!
Pole.
Mogaka, ni nini mbaya? What's up?
Nothing is happening, is accident ahead.
What's up?
Ulimi talichaniwa lakini sawa. So what is happening?
Kabu mlipe aende zake huyu mtu.
Ile kitu imefanyika, huyu jamaa amekanyagwa.
Kwenda ukueleza maneno unaweza.
Ati umekanyagwa na
Nimekanyagwa na lori.
lori na uko hapa sahi Mogs.
Okay, imenigonga lakini imenigonga na wiper.
Amekanyagwa na watu.
Wewe ulipo pesa yako uende kierere hii. Kabu mpatie we 600 aende zake.
We! My friend, usijaribu kucheza na my profession. Hii ni kazi nimesomea mpaka university.
Ulikuwa unataka ngapi?
1200.
Kwenda 1,000 na umenibeba na pikipiki na kwanza umekuja ukinirusarusa alafu unaniharibia waka yewa.
Wacha ujinga. Kitu inakuja kirukaruka, barabara zenyu hamjatengeneza. Mko na viongozi hapa wamewacha barabara ni
Kabu mpatie 1000.
Sikizeni, nyinyi naona mmekwama hapa kubishana.
Yes.
Na kama hiyo ndio imewaleta, wacha niwaache muendelee kubishana.
Madam, kubishana si kazi yangu.
Wewe bwana.
Mtu ni mgonjwa lakini yako na mdomo. Hii pikipiki nimekuja ni muwasa mataa hivi, hivi, hivi. Ni piu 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 kwa barabara, yani asikuwa nikisimamishwa na
Haya basi imetosha. So unataka how much?
Koraki to the 800. 1000.
1200 na mikono yangu isigande kabla hiyo pesa haijafika hapa.
Mpatie basi aende na nichokeza. Lakini aino muntu bosa sana.
Unafanya Mtu msaralia. Mtu msaralia. Nimekusaidia kama mwenzako ndugu yana.
Inkie kiliko korokoro na kama ungenibeba na gari iko na miguu nne.
Wewe shika pesa yako.
1000? Wenda bwana.
Haya ishia.
We kanyaga kubwa kubwa ukienda bwana.
Shukuru Mungu ulipaki hai.
Kabu.
Mheshimiwa, mheshimiwa wetu, mheshimiwa, mheshimiwa wetu ndio huyo. Wamama wamesema ndio, vijana wamekubali, wanasema inda inda tano fresh. Gavana wetu tunangoja tu ujiapishe tusikie umesema mimi gavana wenyu hapa ya kwamba nitatumikia nyinyi kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Umetufurahisha. Mtu ni wewe, mtu ni wewe, hakuna lingine wala lile lile lile. Habari ya leo mheshimiwa?
Habari ya leo mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Munakula milioni yangu 3, alafu munanipatia kura 3, alafu munakuja hapa kuniita mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa na hao watu wako. Hii maneno yote nilijua wewe ndio ulipanga, na wacha niwaambie, na uende uambie hao watu wako, nitahakikisha mtarudisha hizo pesa zangu. Milioni 3 mnanipatia kura 3. Mimi na familia yangu tunakosana, nina shida na nyinyi usiku na mchana, hatimaye mnanifanya hivyo.
Nikuuliza tu, unaweza kutupatia kazi zile posta tuliweka zako, utupee kazi utulipe, tuende sasa tusitoe mheshimiwa.
Hizo posta endeni muzitoe, muchemushe, mukaange, mukule na hata hiyo supu muoge naye.
Kwani ulianguka mheshimiwa?
Mheshimiwa wa nani? Na sitaki kusikia tena hiyo jina mheshimiwa, na nimekukanya, sitaki, na uambie hata hao watu nitawaroga.
Gavana.
Kabu. Nichemusie maji alafu munitafutie soda alafu yeah.
Come slowly Mogs. Kwanza kitu ya first hujaniexplainia what exactly happened.
Sister yangu kucha.
Niambie tu mimi nasikiza.
Inchuko. Ninakuuliza kitanda yako nani analala?
Si ni mimi mwenyewe.
Leo uhamie kwa mama yako, acha tu nikae hapa kwenu.
Hebu acha jokes. Niambie nini imehappen.
Okay, kaa.
Naona umeumia uko na madent.
Anyway, ni kamatia chini ngueleze story.
Wapi?
Kamata chini, kamatia chini. Chini kidogo.
Wapi sasa?
Hapo ulienda wapi siku hizo zote? Ai,
Ai, si nilikuwa nimeenda nini abroad.
Hapo aya, mimi nilikuwa nadhani umeenda Somalia.
Somali nani? Kaa hapa, kaa hapa.
Eh? Si tungeingia ndani haki.
Pole pole. Uniexplainie nini imehappen exactly?
Ah, Kabu is a long long story. Nilikuwa nataka kwanza unipatie kareti wa sweet, alafu nitengenezee mayai samaki wa kupaka, alafu chapati, surwa uchanganye pamoja na matoto, alafu niletee.
Unaona hapa umekuja 5 star hotel, we una order tu.
Okay, basi nitengenezee sauna.
Hizi vitu zimekuhapenia sijui ni nini na hutaki kuniambia.
Okay, Kabu, ile story utaongea na wewe utaambia mate.
Ah, ah, sitamwambia.
Kabu ni campaign. Mimi nilisikia tu watu wakitangaza wakikimbia wanaume mbio. Ah, mheshimiwa anapeana pesa, mheshimiwa anapeana pesa. Mimi nikakimbia Kabu. Kabu, acha nikanyagwe, wacha pesa irushwe.
Ah.
Kurushwe, lakini Mungu si atumani, at least nimetoka na kitu. Eh.
Umepewa ngapi? 200. Nusu.
Ah.
Yaani Mogs umekuja na rwabe nusu.
Wamerarua.
Mogs. Yaani umeenda campaign kung'ang'ania do alafu ukatoka huko na hii. Karibu hata ulose life yako.
Kabu, si ufanye hivi upigie hao kule tulikuwa kwa campaign uwaambie mule ameenda na hiyo nusu ingine akuje tusikanise haki isaidie mtu mmoja.
Hapana Mogs, wewe hauko serious na hii life yako.
Why?
Haujipendi. Unaenda kuendanger life yako kwa sababu ya kupatiwa soo mbili kwanza nusu.
Lakini Kabu, si ni wakati wa campaign, hata vitu zingine unaenda, lakini sitarudi tena kwenda hizo campaign. Wacha nikae nyumbani mimi nitachagua na nikiwa nyumbani Kabu, nichamusie maji naumia. Na 10,000 zimeenda Kabu.
Za nani?
Mama yenu za hoteli nikopese 20,000.
He, Mogs. Yaani wewe hii story yote nilikuwa nimesema sitaambia madhe, lakini wewe jua nitamwambia na kazi yako imeisha.